Il est vivant, il est ressuscité.
Il est vivant.
Qui?
Jésus notre sauveur.
Jésus notre sauveur. Ndiyo, nialike tu kama yupo ambaye ana Biblia atusomee andiko la Isaya 55, 54 kuanza aya ya 13 hadi ile ya 17. Isaya 54 13 17. Karibu msomaji.
Isaya 54:13-17. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wako watafunzwa nami Mwenyezi Mungu. Wanao watapata ustawi mwingi, utaimarika katika uadilifu, utakuwa mbali na dhuluma, nawe hutaogopa kitu. Utakuwa mbali na hofu, maana haitakukaribia. Mtu yeyote akija kukushambulia hatakuwa ametumwa nami. Yeyote atakaye kushambulia ataangamia mbele yako. Tazama, mimi ndiye niliyemuumba mhunzi afukutaye moto wa makaa na kufuata silaha. Ni mimi pia niliyeumba mwangamizi anayeangamiza. Silaha zote zilizoundwa kukudhuru wewe hazitafaa chochote kile. Mtu akikustaki mahakamani utamshinda. Hilo ndilo fungo nililowapangia watumishi wangu, hizo ndizo haki nilizowathibitishia. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Amen.
Amen. Sijui kama yuko mtu mwingine ambaye ana Kiswahili kingine anaweza akasoma tu aya ya 13 na ile ya 17.
Samahani, 50 njo ngapi?
Senka.
Wengine
50.
Nasoma kwa,
wengine Swahili sanifu hatukuzaliwa ndani.
unanipata?
Ndiyo.
Ya. Tunasoma Isaya 54 mstari wa 13 hadi 17.
13 tu ndo amesema.
10?
Usome 13 na 17.
13.
Usome 13 na 17 Danji, karibu.
Okay. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Nasoma 17. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakao inuka juu yako katika hukumu utahukumiwa mkosa. Huo ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Amen.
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 Hiyo nafikiri inataka kuongelea juu ya hizi aya mbili, aya ya 13 na hii ya 17, na tutajikita sana kwenye hii aya ya 13, maana leo ninataka tujaribu kujifunza juu ya watoto na tuweze kuwaombea watoto. Andiko linasema kwamba watoto wenu watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa thabiti. Watoto wenu, hili ni agano ambalo Mungu aliwaahidia. Ukianza kwenye aya ya 11 unakuta kichwa cha neno kinakuambia ni Yerusalemu mpya. Ina maana kwamba Mungu anawapa wana wa Israeli maagano mapya, na Ni vile vile na sisi tunatakiwa kuwa na haya maagano mapya kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya uzao wetu. Kwa nini ninataka tuwaombee watoto? Kwa sababu tunafikia kipindi ambacho ni kipindi cha mmomonyoko mkubwa wa maadili. Wewe kama vile mzazi unaweza ukapanda mbegu nzuri ndani ya wanao, lakini wakienda huko nje, labda mashuleni na sehemu zinginezo, adui akapanda mbegu chafu ndani yao, kile ambacho tunaita kwa lugha zingine za kimombo education diffuse, huwe inakuwa na influence kubwa sana ndani ya maisha ya watoto. Na ndiyo maana sisi kama vile wazazi tunapaswa kusimama kidete kuwaombea watoto wetu ili wafundishwe na Bwana kadiri ya ahadi ambayo Mungu aliwapa wana wa Israeli. Wakati mwingine tunafikia mahali tunajilaumu sisi wazazi, au watu wengine wanalaumu wazazi kana kwamba wazazi hawakuwafundisha watoto wao vizuri, ndiyo maana watoto hawana maadili mazuri. La sivyo, wewe kama vile mzazi unaweza ukapanda pando zuri, lakini adui akaja akapanda pando mbaya, na hili lika influence maisha ya mtoto na kuyaharibu kabisa. Ndiyo maana tunapaswa kusimama kuwaombea watoto ili wajifunze kwa Bwana, na watafundishwa na Bwana pale sisi tunapowaweka watoto mara kwa mara katika mikono ya Mungu kuwaombea. Na sehemu mbalimbali ambazo tunatakiwa kuwaombea watoto ni kuwaombea watoto dhidi ya elimu, kuwaombea watoto dhidi ya ndoa zao, kuwaombea watoto kiuchumi, na zaidi sana kujikita kuwaombea watoto katika hali ya kiroho, wao watoto ambao watakuwa kwenye maadili mazuri ya kiroho. Haijalishi mtoto wako ana umri gani, hata akiwa bado mimba, ni vizuri kumwombea mtoto katika engo zote za maisha yake, hususani katika nafasi hizi nne za maisha yake, maana hizi ndizo pilie nne ambazo zinabeba maisha ya mwanadamu. Yawezekana pia hata kwenye mashule watoto wanafundishwa uhuni. Yapo mambo mengine ukiangalia yapo nje kabisa ya maadili ambayo watoto wanafundishwa. Ndiyo maana tunatakiwa kuwaombea watoto wetu katika agano hili wafundishwe na Bwana. Kuwaombea watoto wakutanane na watu sahihi. Wanapotoka nje wakutanane na watu sahihi. Wakutanane pia na watoto ambao watakuwa na maadili mema ya kiroho. Maana si wote ambao wameharibika. Tuwaombee watoto wetu wakutanishwe na watu sahihi. Tuwaombee watoto wetu wakae mbali na kuonewa. Watoto wanaonewa kwa sababu labda ya rangi zao, na unakuta ile aibu inamwingia mtoto, inamwachia hata madonda ya ndani. Tuwaombee watoto wetu wakae mbali na aibu, wasiaibishwe. Tuwaombee watoto wetu wakae mbali na uonevu. Tuwaombee watoto wetu wakae mbali na mazomeo. Huko mashuleni labda watoto wanazomewa, ndio unakuta mtoto anapokuja nyumbani anakuwa hana hali nzuri. Na ni vizuri sisi wazazi kuzungumza na watoto mara kwa mara wanapokuwa wameenda mahali na wamerudi, ili tujue nini kinawakuta watoto na tukae nao ili kujaribu kuarrange vizuri saikolojia zao, kuarrange vizuri morale yao. Lakini zaidi na zaidi tuwe tunawaombea wanapotoka nyumbani, tuwaombee huku wanakoenda wasiende kuaibishwa, huku wanakoenda wasiende kuzomewa, wasionewe. Na ndio maana ya andiko hili kwamba watoto wenu watafundishwa na Bwana. Ina maana kwamba wanapokuwa wameenda nje wakutanane watu sahihi ambao kwao pia kunaweza kuwa kitu cha watoto wetu kujifunza, na mafundisho yao ni mafundisho mazuri yenye maadili mema ambayo ni maadili ya kiroho. Lakini pia wanapokuwa shuleni wajifunze vizuri, wasikuwe distrait, maana wakifundishwa na Bwana hata elimu ile wanayoipokea itawasaidia katika maisha yao. Na ndio maana katika aya ya 17 inasema kwamba kila silaha itakayoinuka itashindwa. Na ndio maana tunatakiwa kuwaombea watoto wetu ili kila jambo mbaya ambalo linaweza kuwatokea Bwana alishinde. Yaani watoto wetu tuwe tunawaombea ili daima wabaki kwenye ule ukingo wa kiroho. Bwana wavike lile vazi la kiroho ambalo litawakinga na kila aina ya kila baya. Na hili ni jukumu letu sisi wazazi, tusiwafundishe tu, Lakini mbali ya kuwafundisha, tuwe watu wenye kuwaombea mara kwa mara. Ningetaka ndugu uliye hapa, yawezekana mmoja anaweza akasema kwamba mimi sina mtoto, lakini jirani ana mtoto. Unaweza ukasema kwamba huna mtoto, lakini mdogo wako ana mtoto, ndugu yako wa kiroho ana mtoto. Tuwaombee watoto, tuwaombee watoto wote kwa jumla, lakini zaidi na zaidi wale wa uzao wetu, ili wabaki kwenye lile agano la Bwana, wajifunze kwa Bwana, na kila silaha itakayoinuka dhidi yao, basi Mungu awakinge. Na pamoja na hiyo, tuweze kuwa watu ambao tunawafunza watoto wetu yale yaliyo maadili mema. Na maadili mema yataanza kulingana na tabia zetu sisi wazazi. Maana mtoto kwa mara nyingi hujifunza kwa tabia ya mzazi, hajifunzi kwa maneno ya mzazi. Wataalamu wanafundisha hilo. Katika 100% za elimu ya mtoto au za mafunzo ya mtoto, 70% mtoto anajifunza kwa wazazi kulingana na matendo yao, si kila wanachoambiwa. Kwa hiyo ni vyema pia na sisi wazazi, mwenendo wetu manyumbani kwetu uwe mwenendo wa kuwaelimisha watoto.
Mm.
Namna yetu ya kuvaa iwe namna ya kuwaelimisha watoto. Kama wewe mzazi, hali yako ya kuvaa inakuwa ni hali ambayo huwezi kumfundisha mtoto, itakuwa vigumu sana wewe kumwambia mtoto, kumwelekeza namna ya kuvaa vizuri, maana kila anachokiona anakikopi kwako. Ukienda kumnunulia nguo ambaye yeye anaona kwamba si nzuri, atajifunza kwako wewe nini ambacho nakivaa. Mtoto atajifunza kulingana na matendo yako, matamshi yako unapokuwa na watu, unatamkaje? Sisi wazazi mara nyingi tunawafundisha watoto kutukanana bila sisi kujua. Maana unapomuita wewe mpumbavu, anaona kwake hatajua kwamba neno pumbavu ni neno mbaya kutamka, kwa sababu mara kwa mara wewe mzazi huo unamuita mpumbavu, na atafika nje na yeye anamuita mtoto wa jirani mpumbavu, kipindi neno mpumbavu alipaswa kutoka kwa mtoto mdogo, maana ni matusi. Ina maana kwamba watoto wanajifunza kwetu kulingana na matendo yetu. Wakati mwingine tujue nini cha kutamka tunapokuwa mbele ya watoto. Kama mtoto hasikii maneno yako, kama mtoto hasikii maneno mabaya kutoka kinywani kwako, hawezi akatamka maneno mabaya.
Mm.
Maana anajua kwamba hili ni neno ambalo hatuliongee nyumbani kwetu, na hawezi kuja na maneno mabaya ya nje kuja kuyaongea ndani. Hawezi, kwa sababu anajua kwamba nyumbani kwetu tunaongea kistaarabu na kadhalika na kadhalika. Yapo mambo mengi ambayo tunaweza kuwafunza watoto kulingana na mwenendo wetu na matendo yetu. Na ndiyo maana ndugu zetu wa Kiprotestanti wanasema kwamba alewavyo ndivyo akuavyo, akilelewa kwa neno la Mungu atakomaa kwa neno la Mungu. Ni vigumu sana mtoto ambaye mzazi aende kanisani, huyo mtoto kuwa Mkristo. Ni vigumu sana. Watoto wanakuwa Wakristo kwa sababu ya nini? Sisi wazazi tunaenda kanisani, na asubuhi huwa asubuhi kila siku ya Mungu au kila siku ya ibada, sisi wazazi tunakuwa mstari wa mbele kuwaelekeza, kuwaogesha, kuwavalisha vizuri na kwenda nao kanisani. Hao ndio watakuwa Wakristo. Kwa sababu ya nini? Wanaona mwenendo wetu ni mwenendo wa kuelekea kanisani. Lakini kama sisi wazazi hatuendi kanisani, mtoto hawezi kwenda kanisani, hawezi akaipenda kanisa. Maana ni kama vile kitu ambacho tunarahisisha watoto. Tabia zetu ni kama kitu ambacho kinakuwa ni cha urithi kwa watoto. Lakini pamoja na hiyo, usisahau kuwa tunawaombea watoto ili wajifunze kwa Bwana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristu.